Na ni lazima ujifunze kumtii Mungu. Anapokuambia kitu, tii, hata kama machoni kwako hakipendezi, hata kama kwako hakionekani kwamba kipo vizuri, hata kwamba huyu mtu unamwangalia unasema lakini jamani, ndio huyu kweli. Sometimes kwenye vitu kama ndoa, unataka kama unataka kuoa, unataka kuolewa, unaona huyu yuko handsome, ana magari, ana kila kitu, ana mahela. Huyu mwingine lakini jamani huyu mbona? Lakini Mungu anakuambia huyu, wewe unasema mimi huyu hapana, mimi naona huyu. Utaenda kupata shida kwa sababu haukufuata direction ya Mungu. Mungu anatujua na anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kuna habari moja napenda tuiangalie ya kusikiliza, Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 18. Mungu wangu, I don't know kama muda utaniruhusu. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 18. Nitasoma haraka haraka sana, nitajitahidi kusoma haraka haraka mpaka mstari wa 32. Maneno ya Mungu yanasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu kutoka Yuda kwa neno la Bwana. Yaani huyu mtu wa Mungu alikuwa nabii, ametumwa na Mungu aende mahali fulani. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwenda. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Nitaruka, itakuwa ndefu sana, ngoja niruke, nitaenda mpaka mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu. Baada ya kuwa ameenda kufanya kile ambacho Mungu alimwambia, Mungu alimtuma akaprophesy, akaenda kuprophesy, akatoa hiyo warning. Amekwisha kutoa hiyo warning, alipomaliza mstari wa 7, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Yaani Mungu alimwambia, ukishaenda kufanya huo unabii niliokutuma, ukimaliza geuka urudi, usipite njia ulioendea, pita njia nyingine, usisimame mahali popote kula wala kunywa wala kufanya kitu chochote. Hii ilikuwa ni direction ya Mungu. Mstari wa 11, basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na mwanawe mmojawapo akamwendea akamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme. Hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiyo yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo.
Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Yaani huyu mtumishi ametumwa na Mungu kama maagizo aliyopewa. Usiende kwa mtu yoyote, usikae chini, usile chakula, usinywe maji, yaani ukifika ukishafanya nilichokutuma kufanya, geuza na upite njia nyingine. Mfalme akamuomba aende nyumbani kwake akale chakula, akamwambia siwezi kwa sababu Mungu ameniambia nisifanye hivyo. Ameenda mbele akakutana na kuhani mzee. Huyu alikuwa ni kijana, sio kuhani, nabii. Huyu alikuwa ni nabii kijana. Kakutana na nabii mzee. Akamwambia, mbona na mimi ni nabii kama wewe? Tena malaika wa Bwana amekuja akaniambia nikufuate, nikwambie turudi nyumbani ukapumzike, uoge, ule chakula. Yule nabii kijana akamsikiliza, akageuka, akarudi. Ni fundisho gani ambalo sisi tunalipata hapa? Ni fundisho gani ambalo tunalipata? Saa nyingine unaweza kuwa intimidated na mtu kwamba huyu ni mtu mzima ameniambia. Sawa, tushauriwe na watu, tuwaruhusu watu watushauri, turuhusu watumishi wa Mungu watushauri. Lakini sasa my question is, unahitaji ushauri wa nini? Na hii ilikuwa ni mchana, nguzo ya wingu iko mbele yako, ni mchana kabisa kwa huyu nabii, si ndio jamani? Ulikuwa ni mchana, ameshaambiwa kila kitu, don't do this. Lakini akaona huyu ni nabii bwana. Sisi tunaonaga hivyo kwamba nabii amesema bwana, mtumishi amesema, unajua kabisa Mungu alichosema na wewe. Kwa nini we don't trust sauti ya Mungu anaposema na sisi wenyewe? Anapokuambia mtu title ya cheo chake, unasema huyu ndo anamsikia Mungu, nabii kasema, au labda huyu ni mtu mzima kupita mimi, kwa hiyo huyu ndo anamsikia Mungu sana. Hapana, when it comes to your personal life, when it comes kwenye responsibilities zako, Mungu atasema na wewe. Mimi nikija kukuambia kitu kama ambavyo nasema kila siku, au mtumishi mwingine yote akija kukuambia kitu kama ni unabii ni nini, it has to be a confirmation that you already know, na una permission ya kumwambia yule mtumishi, hapana, sitafanya hivi, au hapana, silipokei hilo neno. Ni lazima tufike mahali tuwe matured enough na tuwe na ule ujasiri wa kusema hapana. Usiogope kwamba nitamvunjia mtu heshima. Of course utajibu kwa heshima, lakini usiogope kwamba oh, nitakuwa nimemdharau mtumishi. Kwa hiyo you go ahead and obey, uone maisha yako yatakavyo crumble down, uone maisha yako yatakavyovurugika, uone jinsi huduma itakavyovurugika, uone jinsi ndoa yako itakavyovurugika, kwa sababu Mungu alishakupa direction. Lakini kaja nabii, unaona huyu nabii mtu mzima ameanza huduma siku nyingi, jamani, mimi nimeanza juzi tu, huyu ni nabii wa miaka mingi huyu, lazima nimsikilize. Sio Mungu huyo. That is not God. So usiwe intimidated. Mungu akishasema kitu na wewe amekupa direction, fuata direction ya Mungu. Direction ya Mungu ndio final. Hata mtu mwingine akija akasema kitu kingine chochote, direction aliyokupa Mungu ndio final. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaona ukiendelea kusoma hapa, akaenda akala, akamaliza kula. Unaweza kusoma mwenyewe baadaye ukamalizia chapter yote ya 13. Akamaliza kula, akaondoka. Njiani akakutana na simba. Mungu alituma simba akamuua, akafa. Halafu yule baba nabii mzee akapata habari kwamba yule nabii amekufa. Yule baba akalia sana, akaenda akamchukua ule mwili wa yule mtu, akaomboleza sana kwa ajili ya yule nabii kijana na akamzika. Nafikiri Mungu alikuwa anajaribisha obedience ya yule kijana kwa Mungu. Mara nyingi Mungu anapotaka kupeleka hatua nyingine, lazima atatry obedience yako. As I said before, mahali popote pale, kwenye familia yako, kwenye huduma, kazini, obedience yako kwa Mungu. How much do you obey God? Labda kazini wamesema tufanyeni hivi, na wewe unajua kwamba this is not of God. Hakuna sehemu ambayo ni uncomfortable kama hiyo na inawashinda watu wengi. Kazini wamesema jamani, tutakuwa tufanye hivi, lakini Mungu amekwambia nini? Neno la Mungu liko clear, limekwambia we are not going to do that. Usifanye hivi. Lakini kazini wanasema kwamba ambaye hatafanya hivi anafukuzwa kazi. Tunaweza kushinda huo mtihani. Inanikumbusha Meshaki, Shadraka na Abednego, wakaambiwa atakayeacha kusujudia hii sanamu anakufa. Je, ni wangapi tuna ujasiri?
Wa kusema kwamba Mungu wangu hajaniambia hivyo. Yaani wewe fanya vyovyote, kama unanifukuza kazi nifukuze, kama unafanya nini fanya, lakini mimi I'm not going to do that. Ni pagumu sana, lakini nikwambie mtumishi wa Mungu, you obey that, Mungu atakupitisha na atakuinua. Unaweza ukapita ukapita. Always remember, kama nilivyosema pale, kama ni Mungu anakuongoza, lazima kuna kusudi la kimungu kwenye hicho kitu. Akikuongoza hivyo utapita hapo na utakuja kuona baadaye. Unaweza ukapita kipindi kigumu, lakini mwishoni Mungu akakuinua mpaka kila mtu akashangaa, au Mungu akakupa something yani better than what you had, kwa sababu umeobey uongozi wake, umetii uongozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimsikilize mtu. Tunawasikiliza watu, tunawasikiliza waganga wa kienyeji. Kuna watu ni Wakristo lakini bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kupiga bao, wanaenda kupiga ramli. Kuna watu kama nilivyosema Jumapili, hata kama neno la Mungu limesema usiibe, ataenda kwa nabii, nabii atamwambia lakini mimi naona hamna ubaya wote bwana. Huyu si ana mke wake lakini hawakai wote, mke wake sijui anakaa wapi na yeye anakaa wapi. Sidhani kama kuna ubaya, wewe tu unaweza kuolewa naye. Neno la Mungu limesema nini? Na wengine watu wanakuwa deceived kwa sababu wako so desperate. Watu wako so desperate. Na kwa bahati mbaya hawana wachungaji ambao yani watumishi wa Mungu tutaenda kudaiwa sana. Hawawalishi watu neno la kuwajenga na kuwafundisha kwamba wewe you have to hear God by yourself. Hivi ndivyo utakavyomsikia Mungu. Hivi ndivyo Mungu anavyosema. Hivi ndivyo Mungu anavyokuongoza. Hata akikwambia mtu mwingine kitu kingine ambacho hakiendani na hicho, usikubali, kwa sababu huyo sio Mungu. Kwa sababu kuna vitu vingine kweli ni mchana kabisa, kama tulivyoona pia nguzo ya wingu ni mchana, unaona kila kitu, lakini unashangaa watu anakuwa kama vile yuko kipofu, ni usiku, anafanya vitu ambavyo you are like, umefanyaje hivyo mpendwa? Lakini kumbe ile desperation na kutokujua what to do. So watumishi wa Mungu, siku ya leo Mungu anapenda tujue hivyo kwamba katika level yoyote we have to have a leader. Lazima tuwe na kiongozi na kiongozi wetu awe Mungu. Roho Mtakatifu atuongoze. I so much believe kwamba kila mchungaji lazima awe na mchungaji anayemchunga. Huwezi tu kuwa mchungaji hapa wewe huna mtu wa kukuambia You don't have anybody to call you out. Unafanya tu vyovyote, unafanya tu vyovyote. Lazima uwe na mtu ambaye anakuhold wewe accountable kwamba no, bwana, pale ulikosea, pale ulifanya hivi. Mimi lazima niwe na mtu juu yangu ambaye ninamwamini kwamba huyu ataniambia ukweli. Lakini hata kama huyo mtu ambaye yuko juu yangu ambaye mimi namtrust kwamba ataniambia ukweli, still sauti ya Mungu inapokuja, hii ya huyo mtu inaenda chini. Hata kama yeye aliniambia vingine, Mungu akiniambia vingine, au I have to check out kile ambacho ameniambia, I have to check out na neno la Mungu, I have to check out na Mungu kwamba Mungu okay. Watu wanasema baba yangu wa kiroho, baba wa kiroho au mama wa kiroho, labda akaniambia hivi. Okay, check out na Mungu. Je, ni sawa au sio sawa? Mungu anasema nini? Kwa hiyo watumishi wa Mungu lazima tujifunze kuongozwa na Mungu. Na mtumishi wa Mungu unayeniangalia kwenye level yoyote ambayo upo, lazima ujifunze kumsikiliza Mungu. Can you imagine kama Noah alivyokuwa anajenga safina, angeamua kwamba mimi sitaki kutumia miti ya aina hii, nataka nitumie miti ya aina hii. Au sitaki kutumia vipimo vya Mungu bwana, mimi sivitaki, nataka vipimo vingine. Safina ile isingeweza kufanya kazi. Isingeweza kufanya kazi. Au watumishi wa Mungu wengine, mfano Daudi alikuwa anaenda kupigana, angekuwa anajiendea tu ovyo ovyo, kama watumishi wengine walikuwa wanajiendea ovyo ovyo, walikuwa wanapigwa kweli. Israeli, Yuda walikuwa wanapigwa mpaka basi. Kwa sababu nini? Hawamsikilizi Mungu alichokisema. Hizi huduma tunazojenga, tunazoanzisha huduma ni za Mungu. Bila kumsikiliza Mungu hautafika mahali. Mchungaji lazima uwe mtu wa maombi, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu, udumu katika maombi, Mungu akupe direction ya kuwaongoza hao watu wa Mungu. Remember, those people are not your people, they are God's people. Wewe hauna macho ya kuwaongoza, lazima usome neno la Mungu, na wakati wa giza usiku unahitaji pila ya moto. Pila ya moto, lazima umtafute Mungu akupe direction. Uongoze watu wa Mungu kwa direction anayokupa Mungu.
Kama nguzo ya moto wakati wa usiku, ili uweze kujua. Mimi ni mama, ninalea watoto. Mimi ninakuja kusimama hapa. Siwezi kuja kusimama hapa bila kumtafuta Mungu, bila kumwomba Mungu. Siwezi tu kuja naendesha njia, labda niko na Mungu nasema, sijui nikaseme nini. Unafikiri nikaseme nini? Anaambia labda sema Mathayo 12 sura ya 6. Basi nitaenda kusema hiyo. Tunamkosea sana Mungu, na kuna vitu vingi we go through a lot because hatukumsikiliza Mungu, hatukumuuliza Mungu, hatukuenda na Mungu. Ndio maana watu wanafanya tu vitu vya ajabu kwenye makanisa haya, kwenye nani organization mbalimbali, kwenye mikutano tunayo organize, watu tu tunapanga tunapanga tunapanga, hatuna direction ya Mungu. Na Mungu mnapokuwa mnafanya kitu, ana details za hicho kitu. Kwanza ndio yeye awaambie fanyeni hiki. Labda mnafanya kongamano au mnafanya conference, muisikie kutoka kwa Bwana amesema fanyeni conference. Na kama Mungu amesema fanyeni conference, mkimtafuta atawaambia mwiteni so and so atakuja kuhudumia, so and so watafanya praise and worship, so and so will do this. Mungu ni Mungu wa order. Mungu ni Mungu wa mpangilio. So watumishi wa Mungu, pale ulipo, jifunze kumtafuta Mungu katika kila kitu unachofanya. Ni lazima Mungu akuongoze. Nimesema siku nyingine nikipata kibali cha kusimama tena nitasema kuhusu sauti ya Mungu na jinsi ya kuisikia na ambavyo Mungu anazungumza na sisi. Lakini kwa leo nikutie moyo, ni kuencourage. Hautafika popote kwenye kitu unachokifanya kama haumsikilizi Mungu. Hautaweza, hakitazaa matunda ambayo Mungu alitaka kizae matunda. Hautafanikiwa jinsi ambavyo Mungu alitaka ufanikiwe kama hauendi na direction ya Mungu. And sometimes Mungu anakuongoza taratibu. Pace yako ya kufika kule Mungu anataka ufike inaweza ikawa slow. Usishindane na mtu mwingine. Don't look at another person kwamba oh, mimi mbona sasa tangu tumeanza hili kanisa watu hawaongezeki, lakini wale mbona wanaongezeka jamani, wameanza tu juzi wamefika watu 500. Tufanyeje? Wewe huwezi kufanya jambo lolote kubadilisha hicho kitu. Dumu katika magoti, fanya unachopaswa kufanya the right way. God himself will do it. Au mafanikio ya kimaisha. Jamani, sisi tumeanza biashara ile, tumefanya hivi hatufanikiwi. Angalia wale wameanza biashara hizo wamefanikiwa. Do not compare yourself with anybody. Msikilize Mungu. Wewe una njia yako ya peke yako na kila mtu ana njia yake ya peke yake, na directions zako kwa Mungu ni za tofauti. Just pay attention. Focus kwenye pila la wingu mchana. Unapofika usiku huoni, pila la moto litakuwepo kukuongoza. Just seek God akupe direction. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunalibariki jina lako e Mungu. Asante kwa neno lako ambalo umesema na sisi. Mungu, ninawainua watumishi wako mahali popote pale walipo, na nikisema watumishi nina maana watoto wako waliokuishia wewe Mungu. Unajua kila mtu alipokwama, unajua kila mtu anapo struggle, unajua nani yuko usiku giza, hajui afanye nini. Mungu, ninaomba ukamtokee. Ninaomba wewe nguzo ya moto ukaonekane kwako, ukampe majibu ya maswali yake, ukampe right direction. Na utakapompa right direction, ninaomba neema ya kutii maagizo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema, ninaomba uwezo wa kukusikia wewe, halafu ninaomba neema ya kutii maagizo yako e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na yule ambaye yuko mahali ambapo ni mchana, kila kitu kiko clear, ninaomba akaliangalia lile wingu na akalifati lile wingu. Wingu likisimama na yeye akasimame, wingu likiondoka naye akaondoke. Baba, ninaomba kwa ajili ya huduma, ninaomba kwa ajili ya familia, ninaomba kwa ajili ya biashara, ninaomba kwa ajili ya ndoa, ninaomba kwa ajili ya watu ambao kwenye maamuzi ya kufanya labda kuoa au kuolewa, ninaomba kwa ajili ya watu ambao wako kwenye maamuzi labda ya wengine hata wako kwenye maamuzi ya kutii yule nabii wa uongo, au ya kutii yule mtu anayejiita mchungaji lakini ni mganga wa kienyeji, au ya kutii yule mtu anayejiita ni nabii wa Mungu kumbe ni mganga wa kienyeji. Mungu, ninaomba ukaseme nao katika jina la Yesu Kristo. Kafungue macho yao ya rohoni wakaweze kuona. Ninakusihi Mungu kwa rehema yako iliyo kuu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba pila la moto likaonekane kwa yule binti, kwa yule kijana, kwa yule baba, kwa yule mama.
Neno lako Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, wakautafute uso wako, wakasikie unataka kusema nini kwa watu wako, wasiseme tu kile ambacho wanataka kusema. Tusikae kwenye magoti dakika 5 tukasimama kwenye madhabahu masaa 3. Tudumu kwenye madhabahu ya maombi, tudumu kwenye maombi kutafuta uso wako e Mungu. Baba, ninaomba kwa ajili ya huduma zote, ninaomba hata kwa ajili ya huduma yetu ya ibada ya Kiswahili. Mungu, ninauliza mapenzi yako yakapate kutimizwa. Mungu, ninaomba ukaseme na viongozi, kawape direction Mungu, kawaite kwenye magoti, kawaite kwenye maombi, wakadumu katika maombi wakikuomba wewe kwa ajili ya direction. Maana huduma hii sio ya kwao, sio ya kwetu, huduma hii ni ya kwako e Mungu. Basi tukautafute uso wako, tukatafute Bwana kama Daudi alivyokuuliza kwamba niongoze Mungu katika njia ya haki, niongoze Mungu katika njia iliyonyooka, katika jina la Yesu. Baba, kwa akili zetu hatuwezi kufanya jambo lolote, tunajiachilia mikononi mwako. Nao Baba, ninaomba kwa ajili ya wote ambao wanaumwa, ninauliza ukawaguse pale walipo. Ninalituma neno lako likapeleke uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka uponyaji, natamka kufunguliwa kwa wale waliofungwa, natamka Bwana kuokolewa wale ambao bado wako katika minyororo ya giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninauliza Roho wako Mtakatifu akatawale. Ninaomba Mungu katuletee uamsho, tukaamke katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ili tukaweze kuishinda hii roho ya deception, roho ya yule mwovu anayekuja kuiba, kuchinja na kuharibu, katika jina la Yesu. Hofu yako Mungu ikatawale maisha yetu. Na mtumishi wa Mungu pale ulipo, au ndugu yangu, au kijana, au binti, au baba au mama, sitaki hii nafasi ipite kama hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakuomba uombe maombi haya ninayoomba. Unaweza ukatumia maneno yako mwenyewe, lakini ninakuomba useme, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba unifutie dhambi zangu kwa damu yako, ninajitoa maisha yangu kukabidhi wewe, ninaomba unifundishe kutembea na wewe, ninaahidi nitakutumikia, nitatembea na wewe kadiri utakavyoendelea kunifundisha. Ukanijaze na Roho wako Mtakatifu, ukanitangulie mchana kwa nguzo ya wingu na usiku kwa nguzo ya moto, ili nisijikwae, nishike, nitembee na wewe. Basi mtumishi wa Mungu, kama umeomba hayo maombi, umempokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umefanyika mtoto wa Mungu, wewe umefanyika mwana wa Mungu, na Mungu hatakuacha. Amini, maana ni kwa imani tunapokea wokovu. Mungu azidi kukutangulia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao wamekupa maisha yao. Endelea kuwashika, endelea kuwafundisha, watangulie na kuwaongoza katika kila jambo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Jina lako libarikiwe. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu dada May Kajuna kwa neno ambalo limeweka uhai na limerudisha uhai katika maisha yetu. Mungu azidi kukubariki. Kama ulivyosema, somo litaendelea na tutabarikiwa kuwa na wewe tena. Basi tunapoingia katika huduma ya kutoa sadaka sasa hivi, tutamtolea Mungu matoleo yetu. Kuna utaratibu ambao utawekwa kwa wale mnaoshiriki nasi kwa njia ya Facebook au YouTube. Mtaona huo utaratibu, basi mtumie huo utaratibu katika kutoa matoleo ya siku ya leo. Mungu awabariki na tunawakaribisha Praise and Worship kutuongoza kwa nyimbo katika kutoa matoleo.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaendelea Bwana kuweko mbele ya uwepo wako Mungu, tukikurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uwezo pamoja na shukurani, tukisema asante kwa sababu wewe ni Mungu na zaidi yako hapana Mungu mwingine. Baba, tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako wote, watoto wako wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitoa kufanikisha huduma hii Bwana ya ibada ya Kiswahili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamuinua kila mmoja ambaye ametumia muda wake kuomba kwa ajili ya ibada hii. Ninamuinua kila mmoja ambaye kwa kinywa chake ameinenea mema ibada hii. Ninamuinua kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine ametoa kitu chochote au ametoa muda wake kwa ajili ya ibada hii. Ninamuinua kila mmoja ambaye ametoa pesa zake mfukoni kwa ajili ya kubariki huduma hii. E Mungu, ninawainua watumishi wako mbele zako. Ninawabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba Mungu usiwapungukie katika jina la Yesu, katika kila eneo la maisha yao. Wajalie afya njema, e Mungu, afya ya kimwili na hata ya kiroho. Wakumbuke e Mungu, kumbuka familia zao, ponya miili yao e Mungu, kutana na majibu yao ambayo Mungu hawana maswali, ukawajibu katika jina la Yesu. Ukawe nguzo ya moto wakati wa usiku, ukawe nguzo ya wingu wakati wa mchana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiwapungukie e Mungu, usiwaache Yehova, katika jina la Yesu. Ninawaombea hata watumishi wako Bwana ambao wameacha shughuli zao, wamekuja mahali hapa kukutumikia e Mungu, kuendesha ibada hii. Usiwapungukie Bwana. Hayo ni matoleo tosha, matoleo ya muda wao. Ninazidi Bwana kukuomba uwavute karibu na wewe, ukajidhihirishe kwao e Mungu, ukaonekane kwao Yehova, wazidi kujifunua kwao Mungu, wakapata encounter na wewe. Jibu maswali yao, jibu maombi yao e Bwana, usiwaache mfalme wa ajabu. Tazama sacrifice yao wanayoifanya Bwana kila Jumapili na siku zingine kuja mahali hapa e Mungu, isiwe kazi yao haitaenda bure. Mungu utawakumbuka. Tunakushukuru Mungu, tunakubariki Yehova. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, na tunazibariki sadaka hizo zikazae matunda Baba. Kazi ambazo zimefanywa mahali hapa zikazae matunda, tena matunda yanayodumu, sio yanayoharibika. Sadaka zilizotolewa zote zikazae matunda kwenye madhabahu hii, matunda yatakayodumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakubariki Mungu na kukutukuza. Tunasema asante Baba. Tunaendelea kuombea community yetu ya Watanzania, tunaendelea kuombea community yetu ya East Africa, community ya East Africa na Kaskazini, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda. Mungu, tunaomba uamsho, tunaomba utuamshe, tunaomba Bwana utuamshe, tukusogelee wewe. Tunaomba umoja katika jina la Yesu. Hakuna umoja unaoweza kuletwa na mwanadamu mwingine, bali wewe Mungu. Kaangalie Bwana, ukatuunganishe katika roho, maana palipo na baraka ndipo unapoachilia baraka, palipo na umoja ndipo unapoachilia baraka zako. E Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe utatenda. Tunawaombea wote wanaoumwa, tunauliza ukawaponye, kutana nao Bwana. Mtumishi wa Mungu, kama unaangalia, kama unaumwa, kama kuna mahali panakuuma, weka mkono wako kwa imani. Mimi sio mponyaji, anayekuponya ni Mungu. Sisi tunaenda kuomba tu, tunaomba uponyaji, tunalituma neno lako e Mungu. Tunakemea roho ya magonjwa katika jina la Yesu, tunakemea roho za maumivu katika jina la Yesu. Aina yoyote ya maumivu, aina yoyote ya ugonjwa, tunakwenda kinyume nayo, nasi tuna declare ya kwamba kwa kupigwa kwako Bwana Yesu watu wako wamepona. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Basi tuseme neema kwa pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen, amen, amen. Kuna matangazo? Amen. Barikiwa watumishi.
Amen. Asante sana mtumishi dada May. Tangazo machache tulionayo, Ijumaa ijayo itakuwa tarehe 6. Okay, Ijumaa ijayo tarehe 6 tutakuwa na Bible study kuanzia saa 1 kamili jioni. Matangazo zaidi yatatoka kwenye mitandao yetu. Tukaribishe wengine. Vile vile tutatangaziwa na mtumishi.
Ambao wangependa watoto wao washiriki wanaweza wakawasiliana na sisi na tukawaunganisha na waandaji pamoja na viongozi wa programu hii ya watoto. Inaanza saa 9 kamili kupitia Zoom, mtandao wa Zoom. Zaidi tunawakaribisha tena Jumapili ijayo kama kawaida saa 7 kamili mchana saa za mashariki ya Marekani. Pia tuwakaribishe wengine kwenye Facebook na kwenye YouTube kuangalia ibada zilizopita. Mungu awabariki. Kwa kumalizia, tukakaribisha praise and worship kutufungia.
Kwa